Asiyefahamu.
Timu zetu hizi zafika kipindi wasikia watu wanakwenda Uturuki, watu wanakwenda Masri, watu wanakwenda kadhaa. Season ile kwa ajili ya maandalizi kwamba tuna msimu mbele huko. Na sio hivyo, kila jambo, hata wafanyabiashara pia katika biashara zao wana maandalizi. Namna gani nitafanya biashara yangu na nitafanyia wapi na itakuwaje? Kila jambo lafanywa kwa istidadi, kila jambo ni maandalizi. Hakuna jambo kwamba walifanya kwa kukurupuka tu, hakuna takhtit, hakuna mipangilio, hakuna. Kila jambo huwa lapangiliwa. Lakini tuacheni na yote hayo, tumzungumzie huyu mgeni ambaye karibuni atakuwa tuko naye. Huenda hii ikawa ni Ijumaa ya mwisho. Ijumaa ijayo Mwenyezi Mungu akitupa siha na afya na uzima, tutakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa wewe na mimi, maandalizi yako ya kuupokea huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umejiandaa vipi? Kaifa tastakbilu shahra Ramadhan, vipi utaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Utaupokea kwa kuandaa tanawu'un fil mat'am, masampuli ya vyakula. Mwezi mtukufu wa Ramadhani haupokelewi kinamna hiyo. Utaupokelea kwa kuandaa mahala pazuri pa kuwalisha watu. Mwezi mtukufu hauandaliwi kwa namna hiyo, makosa. Lazima tuziandae roho zetu, tusijiandalie kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia viilili vyetu. Leo kuna watu wanajiandaa katika mavazi, watu wanajiandaa katika vyakula. Hakuna, sio lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hizi ibadati hizi zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi ibadati ametufaradhishia sisi kwa malengo. Ibada hii ya saumu ambayo ni ibada kubwa, Mwenyezi Mungu ametufaradhishia ili kutuepushia sote na matamanio. Mtu anapofunga anakuwa hana matamanio. Na ibada ya swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili kumwepusha mwanadamu na kibri. Sasa wewe mheshimiwa ni mkubwa, lakini unakuja hapa unaweka uso wako chini, ni kwamba wewe ni mdogo, kuna mkubwa ambaye ameumba watu wote. Ibada ya swala ni kumvunja vunja mwanadamu aache na kibri. Ibada ya zaka lengo lake vile vile pia ni kumvunja mwanadamu aache kupenda mali. Ibada ya hija malengo yake vile vile kumvunja mwanadamu ajiepushe na kupenda kuvaa maguo mazuri mazuri, kwa sababu hata uwe wavaa maguo mazuri vipi, ukafika kule hija nguo ni hizi mbili tu, na watu wote nguo ni hizo. Sio mimi bana, mimi ni mheshimiwa sehemu fulani, nipeni nguo fulani. Hakuna, nguo zako ni hizo tu. Kwa hiyo hizi ibada zimeletwa na Mwenyezi Mungu kwa malengo, na huu mwezi mtukufu nao pia umeletwa kwa malengo. Leo ikiwa tunajiliwa na mgeni, diwani tu, diwani wa kata fulani anatoka sehemu fulani anakwenda sehemu fulani kwenda kuhutubia kule, wale watu yale maandalizi watakaoyafanya ni makubwa mno, kwa sababu kuna mheshimiwa, kuna diwani anakuja kuzungumza na watu wa sehemu kama ile. Kwa hiyo hakuna mheshimiwa, hakuna mgeni mkubwa kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhan, ambao ndani ya Qur'ani hakuna mwezi wowote. Kuna Dhulqa'da, kuna Dhulhijja, kuna Muharram, lakini hakuna mwezi ambao umetajwa ndani ya Qur'ani kwa saraha ila ni huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, ni mwezi mtukufu mno. Wasema hii miezi 12 hii, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, miezi 12 Mwenyezi Mungu au wanawazuoni wamesema wameifananisha hii miezi 12 ka auladi Yaqub, kama vile watoto wa Nabii Allah Yaqub. Nabii Allah Yaqub alikuwa na watoto 12, na hii miezi nayo vile vile iko miezi 12. Na katika hawa watoto 12, mtoto ambaye alikuwa akipendeza sana kwa Nabii Allah Yaqub ilikuwa ni huyu Yusuf alayhi salatu wassalam, alikuwa akimpenda sana. Na katika hii miezi 12, mwezi ambao wapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni huu shahru Ramadhan, ambao kesho kutwa huenda Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nabii Allah Yusuf yeye ndiyo ilikuwa ni sababu ya wale ndugu zake wote kutubia kwa Mwenyezi Mungu baada ya kumchukua Nabii Allah Yusuf na kumtumbukiza kisimani, wakaona wamemaliza kazi. Baada ya pale yakawa yaliyokuwa mpaka Nabii Allah Yusuf akawa yeye ni msimamizi wa hazina kule. Kwa sababu ya huyu Nabii Allah Yusuf, wale ndugu zake wote walisamehewa na wakarudi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akakubali toba yao kwa sababu ya huyu Nabii Allah Yusuf. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa kuanzia miezi yote ya nyuma hiyo ulifanya maasi, ulifanya maovu, basi huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo sababu ya watu kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vipi tumejiandalia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tumejiandaa vipi? Ili swali kama nilivyosema la kila mtu, kwa sababu sote tutaingia katika kufunga. Kwa hiyo kila mtu swali hili lazima ajijibu yeye mwenyewe, ni namna gani nimejiandaa kwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ni mgeni mheshimiwa mno, anatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa nastakbilu shahra Ramadhan, vipi tutaweza kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Wanawazuoni wamesema at-tariqatu al-ula, njia ya kwanza ambayo tutaweza kuupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ad-dua, ni kuomba dua kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe, akuwezeshe ufikie mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu a'maru zote, a'maru za watu wote ziko mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua atafika hata saa 8, hakuna. Hakuna. Ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika istidadi kubwa ni mtu kuomba dua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio ile dua tunayosoma, Mwenyezi Mungu tubariki katika mwezi huu wa Shaabani, kisha utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu haafikishi mwenye kuafikishwa akawa ameingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ela Mwenyezi Mungu mja huyo amemtakia neema kubwa sana, kwa sababu hakuna katika mwaka wa mwaka misimu ambayo ya khairati, misimu ambayo ina nafahati, misimu ambayo ina barakati, ila ni msimu ambao huo tunakuja mbele hapo. Ni mwezi mtukufu mno, yani ni msimu wa kuchuma, mpaka wanawazuoni wakasema mwezi mtukufu ule wa Ramadhani wameufananisha kama mfano wa soko, soko ambalo yoyote mwenye kufanya biashara katika soko ile, biashara yake itapata faida, tena ribhun adhim, faida kubwa. Yoyote ambaye atafanya biashara ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au ndani ya soko lile, biashara ile itapata faida kubwa. Maana yake ukisoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, faida kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoa sadaka na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hizo ndio biashara zenyewe hizo. Ukisimama usiku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, faida kubwa utakalolifanya. Bali imekwenda mpaka Mtume atuambia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faradhi ambazo tunaoziswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya ule mwezi mtukufu zafananishwa kama umeswali faradhi 70 miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikika akisema, ameangamia, amepata hasara, amehasirika mtu ambaye ameidiriki Ramadhani mpaka Ramadhani yatoka hajafanya lolote. Na ndugu yangu, huwezi kufanya lolote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huna istidadi. Leo mtu miezi kadhaa ulikuwa uko nje tu, siku kuna mechi kali, alafu kocha akutia au kocha akwambia cheza namba fulani, wallahi utaharibu tu, utaharibu tu, mapunzi juu, kwa sababu huna mazoezi, huna maandalizi. Na sisi kama tutakuwa hatuna maandalizi ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utamkuta mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani muongo, sababu hakuwa na maandalizi. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu mwizi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu asengenya, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu yeye na mtu fulani hawasemani. Hakukuwa na maandalizi. Kama kulikuwa kuna mtu husemani naye, basi maandalizi yake ni muda huu, kwa sababu tunakwenda katika msimu ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo msimu huo huruhusiwi kuingia msimu huo ukawa mchafu. Hivi leo yawezekana, ndugu zangu, umetoka gereji, nguo imechafuka na maoili, kisha wachukua perfume wapiga. Hivi yawezekana? Huyu bwana lazima tumwangalie vizuri huyu. Maana yake huwezi kuingia Ramadhani hii. Ramadhani ni ibada ni nzuri, mwezi mzuri, kisha wewe waingia una machafu mengi. Haiwezekani. Lazima tufanye maandalizi. Kwa hiyo maandalizi makubwa ambayo ya kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza kumuomba Mungu, Mwenyezi Mungu kumuomba atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwaka jana tuliswali na watu wengi sana, wengi sana tuliswali nao, lakini leo hawapo. Hawapo, maanake wameelekea mbele za haki. Lakini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwaka jana Ramadhani ulikuwapo, na mwaka huu pia Mwenyezi Mungu umuombe akuwafikishe, kwa sababu ni katika hii misimu ya khairati. Kwa hiyo misimu ya khairati hii watu ni falyatanafasil mutanafisun, watu washindane. Kwa hiyo addu'a, watu waombe dua wafikishwe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya Mwenyezi Mungu kukufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah washukuru ala bulughi, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu kukufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akakuwafikisha Mwenyezi Mungu kufanya twaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni kushukuru. Hayo yote ni maandalizi kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu yasuniwa au yapendekezwa mwanadamu unapopata neema ya dhahiratan au ya batina, mwanadamu yatakiwa ushukuru Mwenyezi Mungu anapokupa neema yoyote. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, atahaddathu bi ni'mati llahi shukr, kwele kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu ni kushukuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakupa neema akakuwezesha umeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi shukuru. Kushukuru ni kule kuyafanya yale Mungu ambayo yatamridhia, yatampendeleza. Narudia tena, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja mbele, maandalizi makubwa ndugu zangu si maandalizi ya miili yetu. Hii miili haina thamani. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wa amwalikum, Mwenyezi Mungu haangalii viwiliwili, anaangalia roho, na roho ndio thamani ya mwanadamu. Lile jisemi trailer lile kubwa lile, ukiliangalia mashine yake ni ndogo tu, lau utaitoa ile mashine haliendi kokote. Na wewe mwanadamu thamani yako ni roho, sio mwili. Leo kwa sababu roho zetu zimeharibika, nafsi zetu zimekuwa mbovu, ndio mtu leo yuko radhi kuiba, mtu leo yuko radhi kumsengenya mtu fulani, mtu yuko radhi leo kugombana na mtu fulani akawa hawapatani miaka na miaka kwa sababu ya hii roho. Ala inna fil jasadi mudghatan, Mtume asema katika huu mwili huu, hii mwili huu kuna mudghatan, kuna kijinyama kijidogo tu. Mtume asema idha saluhat, kijinyama hicho kikiwa kizuri hiyo, basi mwili wote ni mzuri. Ukimwona mtu akhlaki zake ni nzuri, ukimwona mtu tabia zake ni nzuri, ukimwona mtu ni mutawadhi, basi ujue kile kijinyama kimekuwa kizuri. Lakini ukimwona mtu akhlaki zake ni mbovu, akhlaki zake sio nzuri, hana muamala mzuri na wenzake, hana muamala mzuri na mujtamaa, basi ujue ana tatizo ya kile kijimoyo. Hichi kijimoyo kina hatari sana hichi. Mtume alikisema inna fil jasadi mudghatan, hichi kijinyama hichi kikiharibika hicho, unaweza kumuua mtu na ukaona ni jambo la kawaida tu. Kwani usisikie kuna panyarodi? Kwa sababu imani hakuna, imani zimepotea, ni kile kijinyama kile. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, maandalizi makubwa si ya miili, kwamba leo umekula chapati, leo umekula sambusa. Sambusa ya kujenga wewe mwili wako. Mwenyezi Mungu hana haja na mwili wako, Mwenyezi Mungu ana haja na roho yako. Kwa hiyo huu mwezi mtukufu unakuja mbele, istidadi kubwa, roho zetu tuzitengeneze. Usiingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani roho yako ni chafu, roho yako bado yasengenya, roho yako bado yaiba. Hapana, huu Uislamu wetu ni mzuri sana, lakini hakuna atakayeingia peponi kwa sababu ya matendo yake. Atakayeingia peponi yoyote ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kama rehema za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuangalie. Kuna haki nyingine zimeambatana mja na Mola wake, Mwenyezi Mungu hizi ajua mwenyewe kwa hiyo. Lakini kuna haki zimeambatana wewe mja na mja mwenzi. Maanake mja yule fulani wewe una hasira naye, mja mle fulani wewe una kaza kaza, basi haki hiyo Mwenyezi Mungu asema nyie mpaka mpatane. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, tuiandalie maandalizi kama hayo. Na katika mengine ambayo ni katika mambo ambayo tutaweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, al-azmu wat-takhtit, maazimio na kupanga mipango kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani najipangia nitafanya ibada kadhaa, nitahudhuria darasa kadhaa, nitafanya kadhaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishausema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ayyaman ma'dudat, siku chache sana. Lakini unapoingia una lakini wale wanaofahamu nafahati za mwezi mtukufu wa Ramadhani na barakati za mwezi mtukufu wa Ramadhani, utakuta saa zote wao wamejipinda tu. Isiwe mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia saa zote wewe huna, yani huna, uko busy, huna haja na ibada yoyote. Hapana, utakuwa umepata hasara. La mwisho la kumalizia, katika mambo ambayo yaweza sisi kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, at-taallum watafaquh bi ahkami Ramadhan, kujifundisha kuzisoma ahkamu za Ramadhan. Ndugu zangu, lazima tuzisome ahkamu za Ramadhani. Hii Ramadhani hii ibada hii ina mambo mengi sana. Ukifanya mambo hayo, amba Ramadhani yako imeharibika, somo yako imeharibika. Tusome hivi tulifahamu, kwa sababu ni yale tuliyosema nyuma. Bwana mmoja yeye aliamka na janaba asubuhi, akauliza, shekhe, nina swali. Swali langu shekhe, nimeamka nina janaba asubuhi. Shekhe akamwambia huna saumu. Wewe usisubiri kuambiwa na shekhe huna saumu, soma mapema. Lakini sasa muda wenyewe wa kusoma uko wapi? Siku mbili eti leo ndio usome uzio ahkamu za kusoma, lakini soma hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, ni mgeni mkubwa huyo, lakini mgeni huyo ataka maandalizi. Utakapoingia kwenye gemu bila ya mazoezi utaharibu, tutafungwa. Fakana Allahu lima yuhibbu wa yardahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.